Haya, sasa sikilizeni swali, mjifunge viuno kama wanaume hapa, maana nawauliza swali hapa, mtaenda kujibia kwa kaburi, kwa mukara na mukiri. Sasa unajua unasema kule kwa kaburi kuna mukara anakuuliza swali huko kwa kaburi akikupiga viboko. Sasa naomba unisaidie Mwanzo 5:5 inasemaje?
Inasema Mwanzo 5:5 inasema siku zote za Adamu
Mwanzo 5:5. Siku zote za Adam.
alizoishi ni miaka 930.
Sikiliza, sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni. Siku zote Adam alizoishi ni miaka ngapi?
Inasema ni miaka 930
Miaka 930.
Na 30.
Mwanzo 25:7 inasemaje?
Inasema 25:7 Sethi akaishi baada ya kumzaa Enoshi.
Mwanzo Mwanzo 25:7.
25:7 Mwanzo Inasema hivi 25:7 inasema Inasema hivi hizi ndizo siku za miaka ya maisha ya Ibrahimu alizoishi miaka 175.
Ndio. Inasemaje? Ndio. Ndio. Miaka
175.
Kwa hivyo tuna miaka ya Ibrahimu na tuna miaka ya Adamu walio hii Kama Qur'ani ni kitabu cha Mungu, kama Qur'ani ni kitabu cha Mungu na nisilimu leo niwe Muislamu, naomba kujua kwa mujibu wa Qur'ani Adamu aliishi miaka ngapi duniani na Ibrahimu aliishi miaka ngapi duniani?
na Adamu walioishi.
Njooni mtoe miaka yao hapo haikuishi.
Onyesha nguo.
Qur'ani ijibu, sio eh, sio eh oh. Qur'ani itoe majibu.
Majibu.
Adamu alikuwa na miaka ngapi?
Ngapi?
Ibrahimu alikuwa na miaka ngapi?
Ngapi?
Biblia imetoa Kama Qur'ani kitabu ya Mungu Ndio hiyo microphone hapo.
Zote. Itoe.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tokea nikuje katika muhadhara sijawahi kujibu swali. Leo nataka nijibu Ndacha ajue kujibiwa ni nini.
Unajibu mujibu international.
Naam, yeye kauliza swali. Adam alitoa kwanza 5:5 kitabu cha Mwanzo.
Naam.
Kitabu hicho kinasema ya kwamba Nuhu katika miaka yote aliyoishi ni miaka 930.
Mwalimu kasema Adam.
Alafu Akaja akatoa andiko lingine 25:5 kitabu cha Mwanzo ya kwamba kuna mwingine aliishi miaka kadhaa na kadhaa. Sasa anataka ajibiwe kwenye Qur'ani. Qur'ani sio kitabu ambacho kinataja kila kitu humo ndani. Lakini kaja kuelewa.
Takbir!
Haya, sikilizeni najibu sasa. Takbir!
Allahu akbar.
Najibu 2134 Qur'ani.
200
2134 Qur'ani nasema nini?
2134 inasema, na wakumbushe watu habari hii
Inasemaje? Qur'ani inasema na wakumbushe watu
tulipowaambia malaika.
tulipowaambia 2134.
2134 mwalimu.
Inasemaje?
Inasema na inaendelea kusema na ikasema.
Nini? Inasemaje?
Hii hapa mwalimu wangu.
2134.
Kwanza nisome katika jina ya Allah.
Nda. Ehe.
Hao ni watu
Qur'ani inasema hao ni watu,
waliokwisha pita,
hao ni watu tu waliokwisha pita,
hapana faida
hapana faida,
kujitapa nao.
hapana faida kujitapa nao. Yule Nuhu alikuwa ni mtu na yule mwingine Shisa alikuwa ni mtu. Hao ni watu waliokwisha pita, hakuna faida yoyote kujua majina yao wala kujua habari zao, sijui huyu aliishi miaka mingapi na huyu aliishi miaka mingapi.
Na Qur'ani mwalimu, alafu amesema Qur'ani sio gazeti ya kutoa habari.
Alafu alafu sikiliza, Qur'ani sio gazeti ya matangazo. Unasikia?
Ehe.
Alafu akaja hapa akachafua. Kwanza mimi leo nina hasira kitu kimoja.
Ehe.
Ukurasa wa 4 Yehova Matatani.